Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum, hujambo na karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Maisha ya Muislamu kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Maudhui yetu tunaendelea nayo ni mawadda, yani mapenzi baina ya wanandoa na namna gani waweze kuyaimarisha mapenzi na kuimarisha ndoa na kila siku ndoa kuifanya kuwa mpya. Miongoni mwa yale tuliyozungumza mmeyasikia, lakini leo nitazungumzia jambo moja, nalo ni kushukuriana baina ya watu wawili pindi wanapofanyana jambo lilokuwa zuri. Mathalan, mwanamke anapokuwa anapika chakula, ameivisha chakula hicho, amekiweka, ametenga, nawe mwanamume akakukaribisha ukala chakula kile, basi baada tu ya kula, mtazame mke wako, onyesha tabasamu lako, mwambie kwa kweli, mke wangu, mashallah, chakula ni kizuri, nimepata ladha nzuri ya chakula, mashallah, mke wangu unajua kupika. Haya maneno yatamfanya kwanza, yatamfariji mwanamke, humfariji sana na kujihisi kwamba kwa kweli wewe unamthamini na umekithamini chakula chake. Isitokee mwanaume akatengewa chakula akakaribishwa kwa maneno mazuri, na baada ya hapo akamaliza kula akanawa akaenda zake, ima kulala au kuendelea na shughuli zingine. Lazima uonyeshe kufurahi kutokana na chakula chopika mkeo, lakini pia vile vile umshukuru na umpe sifa. Hali kadhalika mwanamume anapokuwa amerejea nyumbani, kaja na chochote, hata kama kidogo, tuchukulie mfano katika vitu vya thamani ya chini, pipi tu ile katoka nayo kule ilikotoka, kakuletea wewe mwanamke, ipokee ile pipi na umshukuru mume wako, kwa sababu pia vile vile amekuthamini japo kwa kitu ambacho ni kidogo, na pengine huenda kutokana na uwezo wake uliokuwa mdogo. Mwambie mume wangu, nashukuru sana kwa zawadi umeniletea na nimefurahi. Hili pia litamfanya mwanamume aongeze juhudi zaidi ya kuendelea kukuhudumia, na vitakavyokuja vitakuwa vizuri zaidi kuliko hicho alichokuletea kwa kule tu kushukuru. Kwa hivyo, ili tuweze kuimarisha mapenzi, muweze kuimarisha mapenzi katika ndoa, jambo la kushukuriana kwa ihsani mnayofanyiana linatakiwa liwepo. Hata mkeo akikufulia nguo akanyosha, mshukuru, kwa sababu na hiyo ni ihsani tu ambayo anaifanya. Jambo hili litaendelea kuziimarisha ndoa na kila siku ndoa zitakuwa ni mpya.